Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea this time around. Ni kwamba watu wengi sana ambao wanamtetea au watu ambao wako nyuma ya Harmonize Konde Boy, watu ambao wanamsupport kwa kila kitu ambacho anakifanya, tunawafahamu akiwemo H Baba na pia vile vile Abu Kibanga. Ni watu ambao wamekuwa wakimtetea sana Harmonize na kuweka vitu sawa kutokana na jinsi ambavyo Baba Levo amekuwa akimwandama mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini this time around ni kwamba Mwijaku alikuwa yuko kimya kwa muda kidogo, lakini this time ni kwamba ameamua na yeye pia afunguke ya kwake, na kiukweli ni kwamba bwana Mwijaku amefunguka mazito na watu wengi sana wamebaki hoi kwa kitu ambacho amemwambia Diamond. Yaani Mwijaku ametuma ujumbe directly kwa Diamond Platnumz, amempa onyo. Nachotaka kusema ni kwamba yeye amempa onyo Diamond kwamba asifuate njia za Harmonize Konde Boy, yatamkuta mazito, yani atachanika msamba, kwa sababu yeye Diamond ana majukumu mengi. Harmonize sasa hivi yuko moto na anazidi kufanya vitu vikubwa kama ile album ambayo ameitoa, na amedai kwamba katika album, kwa album ambayo ameitoa Harmonize ni kwamba Diamond hawezi akatoa album kama ile, labda vizazi vyake huko baadaye. Na pia amedai kwamba tokea Diamond aimbe nyimbo hawezi kutunga wimbo, hakuna wimbo wowote ambao umekuwa na ujumbe mzito kama wimbo wa Dunia na Usia ambao upo katika album ya Harmonize Konde Boy. Nadhani kama uko karibu na Harmonize kwa ujumla, basi utakuwa unafahamu kabisa. Kama uko karibu na channel yetu pia utakuwa unafahamu kwamba Harmonize bwana, katika album yake kuna ngoma kama mbili hivi ambazo yeye Mwijaku ndo amezipa uzito zaidi, ngoma ya Dunia pamoja na ngoma ya Usia. So ngoma hizi bwana, katika ile album tunafahamu kabisa kwamba album bwana ina jumla ya ngoma 20, na ngoma ya Dunia ni ngoma namba 9 na ngoma ya Usia ni ngoma namba 8. Lakini katika ngoma ya Usia bwana, humo ndani ndipo alipomdondoshea dongo Diamond Platnumz, yani Harmonize amemchana Diamond, amemchana pia Rayvanny, lakini still ujumbe umefika. Ni moja kati ya ngoma mbili ambazo zina mashairi ambayo ni yamesimama kweli kweli. Sasa Mwijaku bwana amefunguka mambo mengi sana. Hebu kwanza nataka umsikilize kidogo hapa yeye mwenyewe wakati anazungumza, alafu tuendelee.
Chake kipite, kizazi cha sasa hivi kipite, vilembwe vyake ndio vije kufanya albamu kama hii. Yeye hawezi, atapambana, ataimba, hawezi. Nikwambie, toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, hatakuja kuimba album kama hii ya Harmonize.
Ya hayo yamekuwa ni maneno ya mtu mzima Mwijaku kuhusiana na album ya Harmonize, akidai kwamba Diamond hawezi kuimba hawezi kuja kutoa album kama hiyo. Kwa hiyo hayo ni maneno, ni shutuma nzito kweli kweli amezizungumza Mwijaku, lakini hakuishia hapo, ameongea vitu vingi sana.
Tembo, Simba akimwona tembo anakimbia. Wewe umeshamwona Diamond anaweza kusimama Diamond, Harmonize apita hapa kama Diamond anaweza akapita. Hawezi kupita, anabadilisha njia. Mara ngapi tunakutana naye sehemu anabadilisha njia? Mara
Ya hayo ni maneno pia ya Mwijaku, anadai kwamba kitu ambacho amekiimba Harmonize kule katika ile ngoma yake ya Usia, kuna sehemu alisema kwamba watoto wangu nyie, mimi baba yenu nina nguvu kibao za kuua hata simba. Simba ni mkali ila akimwona tembo anachimba. Alikuwa anamaanisha kwamba simba ni mkali lakini hata kama akimwona tembo anakimbia. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba simba tunamjua ni Diamond Platnumz anajiita Simba na Harmonize Konde Boy anajiita Tembo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anakiimba, yani ana uwezo wa kumshusha Diamond kwa sababu anadai kwamba simba ni mkali lakini akimwona tembo anachimba. So huo mstari ni kwamba Mwijaku bwana ameukazia, ameukomelea, yani ameukazania na kudai kwamba wameshawahi kukutana mara kadhaa na Diamond, lakini hawezi Diamond kuonana uso kwa uso na Harmonize. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kwa mujibu wake yeye. Lakini pia vile vile ni kwamba alitoa onyo au alisisitiza, hiki ni kitu ambacho amesisitiza kweli kweli. Mwijaku amedai kwamba Diamond akimuiga Harmonize katika swala zima la album, kwa sababu na yeye pia Diamond na yeye pia alishaahidi kwamba ataachia album mwaka huu 2021, na mwaka ndo unaisha hivyo. Kwa hiyo tunasikilizia album iliyobaki ni ya Diamond Platnumz, lakini Mwijaku ametoa onyo kwake kwamba akimuiga Harmonize atachanika msamba.
Hebu msikilize kidogo hapa Mwijaku.
Kwa sababu Diamond uwezo wake ni mdogo wa kuimba, uwezo wake wa kurukaruka. Msanii wa kweli ameonekana. Na mimi nitoe onyo kwa Diamond. Hii nakupa onyo. Acha kupita njia anazopita Harmonize, utachanika msamba.
Ya, so hayo pia ni maneno ya mtu mzima Mwijaku amedai kwamba ukiiga au ukipita nyimbo ukipita njia ambazo amepita Harmonize utachanika msamba.
Wewe ni mwana Kigoma mwenzangu Diamond, na kuonya
Asifuate nyayo za Konde.
usifate nyayo za Konde, utachanika msamba. Una majukumu.
Ya, so hicho ndio kitu ambacho amekisema Mwijaku. Sasa hiyo posti bwana imesambaa sana katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo na tumeiona mpaka kwa Karima Story, na yeye pia ameposti, ameandika pale chini kwamba Mwijaku hapo na kupinga. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Alafu kisha akasema kwamba Diamond ana mafanikio kwenye mziki na uwezo wake huo huo. Kikubwa tumpe Harmonize support ili aweze kufika mbali zaidi kuitangaza Bongo Flava yetu. Tunaamini ndani ya miaka 5 yes ataleta Grammy. Amesema hivyo Karima Story. So hapa bwana tunaona kwamba Karima Story ameamua afunguke yaliyopo moyoni mwake. Amedai kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na kutunga pia na kutengeneza melody ambazo zinaendana na ngoma zake zikawa kali. Hicho kitu ni fact, hakina ubishi, huwezi kupinga. Ukipinga utakuwa kama unapiga konzi kinyago au unabishana na radio. So kitu ambacho amekisema hapa Kari ni kwamba amedai kwamba Diamond amefika mbali japokuwa na uwezo wake huo huo mdogo, lakini ni kweli kabisa kwamba Diamond kweli amefika mbali japokuwa uwezo wake katika swala zima la utunzi anavyotunga sasa hivi ni tofauti sana na zamani. Hatujui kwamba soko ndo linataka hivyo au la, lakini utunzi wa Diamond Platnumz sasa hivi katika ngoma zake ni tofauti sana na zamani. Zamani alikuwa anatunga vizuri, sasa hivi kidogo mambo yamekuwa mengi, lakini still Harmonize bwana anasiliba kweli kweli kwenye utunzi. Harmonize yuko vizuri sasa hivi anakimbiza na ngoma zake zinasikilizika, na ndio maana zimepata streams nyingi kupitia Boomplay na milioni 2, ana milioni 2 album yake streams, na pia vile vile kupitia Audiomack Harmonize alipiga milioni 1 ndani ya masaa 6 tu, yani amevunja rekodi tokea achie album yake hiyo ya The High School. So kitu ambacho amekisema Kari ni kwamba Harmonize bado hajamfikia Diamond, lakini ndani ya miaka kadhaa inaonyesha kabisa kwamba Harmonize atakuwa mbali sana kumzidi Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho hapa Karima Story alikuwa anakimaanisha. So ni kweli kabisa. So lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia vile vile tutakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele. Ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe unapata notification on time kila tunapopandisha update mpya katika channel yetu. That's it, your boy is out.